Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya
Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Rais Ruto ataishi kujutia, kujiuliza ni kitu gani ambacho kiliweza kumtoa ikulu ya Nairobi akaelekea Isiolo mnamo siku ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025, kwa sababu aliweza kufukuzwa, akapigiwa kelele, akaimbiwa nyimbo za Ruto must go, mpaka akaweza kujionea aibu mbele ya viongozi, aibu mbele ya kamera. President Ruto siku ya Ijumaa tarehe 7 Februari 2025 alikuwa anamalizia ziara yake ya siku 5 upande wa North Eastern part of Kenya. Tuliona alianzia upande wa Mandera, akaenda Garissa, akatoka hapa akaenda Lamu, akaenda Wajir, alikuwa upande wa Isiolo. Na watu wakaweza kumwimbia Ruto must go, hatutaki kusikia stori zako hapa. Na nimeweza kuamini kwamba safari ya Rais Ruto kwenda nyumbani bado ipo na ataenda nyumbani.
Hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanaleta madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu nyingine yoyote ya Kenya. Hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya watu kutoka nchi nyingine wanaleta madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu nyingine yoyote ya Kenya. Barabara ya lami itaenda mpaka Kulamawe, iende mpaka Modogashe na itoke Modogashe. Hiyo barabara vile vile itaenda Samatar, alafu iende Wajir, alafu iende Tarbaj, iteremke Elwak mpaka ifike Rhamu na ifike Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua sehemu hii iwe transport corridor mpya ambayo italeta maendeleo katika sehemu hii ya watu wa Isiolo County, watu wa Mandera County, watu wa Garissa County, mpaka watu wa Wajir na watu wa Mandera. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tumeweka pesa ya serikali bilioni 100 kutengeneza hiyo barabara, na hii barabara kutoka hapa mpaka ifike.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. We, ukirusha mawe. Salamu alaikum. Poleni sana. I think there is nothing to talk.
Isiolo oye! Isiolo oye!
Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya.
Sikizeni vizuri, mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga. Abattoir yenye iko hapa ni biashara ya wafugaji watu
Watu wa Isiolo wameamua kukua kama watu wa Embu ambao hawataki kusikia stori za Kasongo. Sote tunajua kwamba Embu William Ruto alifukuzwa. Embu hawataki kusikia stori za Rais Ruto. Mpaka Kithure Kindiki akamsomea Cecily Mbarire kwamba watamuondoa kutoka kwa uongozi wa chama cha UDA kwa sababu William Ruto aliweza kudhalilishwa mbele yake. Hii ni ishara kwamba wananchi wameweza kukasirika na serikali. But why do you think Kenyans heckled President Ruto in Isiolo? That is what we want to dig into deeper details. But before we do that, let me humbly request you, if you are watching us for the first time, please take your 1 second or two, subscribe, share our content and turn on the notification bell. Kipindi ambapo unafanya hivyo, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia hichi kituo kiendelee kusonga mbele polepole, tuendelee kujenga familia yetu ambayo itakuwa inasemezana yale ambayo yanajiri katika taifa letu la Kenya. So ladies and gentlemen, why do you think the Isiolo people lectured President Ruto badly, singing Ruto must go? Number one, I think these Gen Z's walikuwa wanamjibu Rais Ruto kwa yale matusi ambayo aliweza kuyatoa siku ya Alhamisi kutoka upande wa Wajir. Ruto aliweza kusema kwamba hawezi akawasikiliza watu ambao wako na masomo ya hapa chini kabisa, watu ambao hawana PhD. Wakenya waliweza kuhisi vibaya sana Rais Ruto akiwadhalilisha wananchi eti kwamba kama hauna masomo wewe haufai kumpea ushauri. Alisema kwamba yeye yuko na PhD, anajua matatizo ya Wakenya. So Wakenya walikuwa wanamwambia hivi kutoka upande wa Isiolo, masomo yako hayawezi yakatatua matatizo yetu. Yaweze ikawa kwamba uko na masomo lakini hauna hekima. Yaweze ikawa kwamba uko na hekima lakini hauna masomo. So hawa vijana kutoka kaunti ya Isiolo walikuwa wanamjibu Rais Ruto kutoka kwa yale ambaye aliweza kuambia wananchi kwamba hawezi akapokea kitu ambacho kinaitwa advice kutoka kwa Wakenya ambao hawana elimu ya kutosha ya kutoshana yake. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Yes, vijana hawa waliweza kuamua kumfunza Rais William Ruto kitu ambacho kinaitwa lesson, kwa sababu siku ya Alhamisi aliweza kuambia wananchi kwamba kama hauna elimu ya PhD hauwezi ukanishauri. Sasa hivi hao vijana walikuwa wanamwambia okay, yaweze ikawa kwamba kuna PhD zako, lakini sisi sasa ndio matajiri. Kama tumeamua tukusikilizi, hatukusikilizi. Reason number 2, I think it is because of fake promises. Fake promises. Ahadi za uongo. Ulisikia Rais Ruto akitaja barabara, wanamwambia uongo. Ama turudie usikie.
hapa Isiolo, Marsabit, tumekuwa na matatizo ya Watu kutoka nchi nyingine wanalete madawa ya kulevya hapa, wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie, hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya.
Inaonekana kwamba wananchi wameanza kumjua na kumgundua Rais Ruto, because juzi Rigathi Gachagua aliweza kuambia wananchi kwamba Ruto ni muongo. Ruto atahakikisha kwamba ameweza kujua barabara ambazo zinapita eneo lenu. Akitaja barabara mnadhani kwamba ataiunda, kumbe ni ukora. Fake promises ndizo ziliweza kufanya wananchi kumpigia Rais Ruto kelele na kumwambia kwamba uongo. Wewe si ujiulize, aliweza kusema kwamba atapunguza ushuru kipindi cha kampeni. Eti mkimuingiza mamlakani kitu cha kwanza atapunguza ni ushuru. Mumeona ushuru ukipunguzwa? Akasema kwamba akiingia mamlakani kitu kingine ambacho atashughulikia ni ajira kwa vijana. Vijana wamemaliza shule wako nje. Wako hapa nje. Ndio hao hapo hivyo anasema eti kwamba wameweza kutumwa na wauza madawa. Fake promises. Fake promises. Aliweza kusema kwamba elimu itakuwa sawa, wanafunzi elimu yao itakuwa sawa, elimu itakuwa ya bure. Umeona elimu ya bure? And in fact ndiye anazidi kuongeza bei za bidhaa. Na mwaka huu uchumi ndio umeweza kuongezwa. Meaning this year wananchi wataenda kulia zaidi na next year. Number 3, bad leadership. Uongozi mbaya ndio uliweza kuwafanya wananchi wa Isiolo kumsomea Rais Ruto vikali sana. Because hakuna haja tuweze kumwambia rais kwamba uongozi wako ni mzuri kipindi ambapo ni mbovu. Ni heri uweze kumwambia kwamba uongozi wako ni mbaya, aende arekebishe. Nikwambie uongozi wake ni mbaya kivipi? Abductions zimeweza kujaa katika taifa letu la Kenya. Corruption imeweza kujaa katika taifa letu la Kenya. And in fact, viongozi ambao wameweza kupora mali ya serikali, wengine wameweza kuhusika kwenye kashfa za uuzaji madawa ya kulevya kama vile William Kabogo, Hassan Ali Joho, ndio wako ndani ya serikali kama mawaziri. Alafu Rais Ruto anasimama kutoka Isiolo anasema eti kwamba watu wa madawa ndio wameweza kuwatuma vijana waende kumsomea kutoka kaunti ya Isiolo. Kama anawajua hao watu wa madawa, mbona asiwakamate? Hao watu wa madawa ndio hawa ameweza kuweka ndani ya serikali, kina Hassan Ali Joho, akina William Kabogo, hajaweza kuwachukulia hatua. Bad leadership. Juzi tulikuwa tunauziwa mbolea gushi. Hii leo kuna kitu ambacho kinaitwa, wameweza kufungulia mpaka wa Somalia na Kenya. Alafu Rais Ruto ameweza kutoa kitu ambacho kinaitwa restriction za watu wa northeastern part of Kenya kutopewa vitambulisho kama chief hajaweza kupitia na kuhakikisha kwamba ni mtu wa area ile. Kitu kile unadhani kwamba watu wameweza kupendezwa nacho? Watu wanasema hivi, majambazi watakuja katika taifa letu la Kenya, wajisajili kama wapiga kura, wajisajili wapate vitambulisho vya Kikenya na waendelee kufanya uhalifu. Huo ni uongozi mbovu, kufanya kazi bila ya kuweza kuchunguza, bila ya kuweza kushirikisha wananchi. Uongozi mwingine mbovu ni pale ambapo rais anapeana ahadi kwamba kwa mwaka watakuwa wanajenga nyumba 200,000. Lakini juzi nimeweza kumsikia Alice Wahome akisema kwamba watafanikiwa kujenga nyumba 800 peke yake, kati ya 800 na 1000. Unanielewa wapenzi watazamaji? Number 3, I think it is because of early campaigns. Ukiangalia hiyo mood ambayo William Ruto anatembea nayo kwa kila kaunti, yuko kwenye mood ya kampeni za mwaka 2027 na wala sio maendeleo.
Mudi ya maendeleo inaonekana. Lakini sasa hebu niambie, unaenda kufungua mradi, the moment umeweza kufungua ule mradi uanzishwe kufanywa ama uanze kufanyiwa kazi, unawalima kina Gachagua, unawalima kina Kalonzo, unawaambia oh, hawawezi wakakushinda, oh, sijui hawana elimu, oh, sijui unawalima wa Kenya, sijui hawana elimu. Those are campaigns. Kipindi cha maendeleo, wewe nenda ufungue maendeleo, nenda rudi State House, fanya kazi nyingine. Wala si unafungua maendeleo unaanza kusema oh, sijui Gachagua hana mwelekeo, oh, Kalonzo sasa yeye ni watermelon, oh, sijui Fred Matiang'i aweza akakutishia. Those are not projects. Those are what we call politics. Na wananchi hawataki hivyo. Wananchi wanataka amani, wanataka umoja, na wala sio kuweza kupiganisha jamii ya Mount Kenya na Isiolo. By the way, ziara yote ya Rais Ruto upande wa northern part of Kenya imekuwa Mount Kenya versus Isiolo. Mahala sijui aliweza kuambia viongozi waende waseme kwamba Mount Kenya ndio ilikuwa inazuia Isiolo wasipate maendeleo. Ama mimi peke yangu ndio niliweza kusikia na kugundua hayo. Number 5, it is because of misuse and mismanagement of public funds. Hela ambazo zinatengwa katika hii serikali ziweze kufanyiwa maendeleo, unapata kwamba hazifanyi maendeleo ambayo yameweza kulengwa. Zile hela zinaishia mifukoni mwa viongozi. Kile kitu hakijaweza kuwafurahisha wananchi. Utapata kwamba kuna pesa ambazo tunatozwa ziweze kujenga nyumba za bei nafuu 200,000 kwa mwaka. Lakini kipindi ambapo tunaambiwa kwamba nyumba 1000 ama nyumba 800 ndizo zitajengwa, kumaanisha hela zingine zitafyonzwa. Vijana wameweza kusoma, wanataka kazi, badala ya kutenga pesa kando waweze kupewa kazi, wewe ni kampeni tu unawapigia. Do you think Gen Zs can listen to you kama huwapei kazi? Kazi yako ni kampeni tu. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.